Binafsi pia mimi namshukuru Mungu kwa afya na uzima ambao amenipa, tena akaniwezesha leo kuweza kusimama mbele yenu tena. Amina. Nilikuwa nisisimame, lakini usiku wa kuamkia leo nikaambiwa lazima uende ukasimame. Alafu tena Bwana akasema nami vitu kadhaa wa kadha mtaviona nitavisema mahali hapa. Amina. Leo nilishampigia hata mtumishi simu usiku nikamwambia kesho usimame, sitaweza kusimama. Lakini nikaambiwa unasema nini? Kesho unasimama, lazima ukasimame, na kuna mambo ninakutuma uweze kuyafikisha, na mimi nitayafikisha. Ni mambo makubwa sana. Alafu wewe ambaye umefika mahali hapa leo kwenye ibada, Mungu ana makusudi makubwa na wewe. Tena leo kuna kitu kikubwa ambacho utakipokea mahali hapa, ni kwamba hutatoka hapa bure leo. Amina. Haleluya. Halafu nikaambiwa hivi, leo kuna malaika wengi wameshuka mahali hapa. Halafu nikaambiwa kuna malaika wanne ambao wako mahali hapa ambao wanatumika na kanisa letu hili. Kuna mmoja nilikuwa simjui, lakini leo nikamwambiwa na jina lake. Amen. Halafu nikaambiwa tunapokuwa kwenye ibada watakuwa wamesimama kama hivi ninavyokueleza. Amen. Upande huu mahali hapa, tena isije kama nimenyosha mkono alafu namgusa. Upande huu mahali hapa nikaambiwa amesimama malaika ambaye huyo ni ndiye anachukua mambo yetu hapa, yale maombi yetu tunayoomba, hayo ndiyo anayoyapeleka mbele ya kiti cha enzi, alafu anaturudishia majibu. Kwa hiyo unapokuwa mahali hapa, hebu kaa serious. Kuna mtu amekaa hapa, kuna malaika amekaa hapa na kutazama. Amen. Nikaambiwa hapa mbele ya hapa membari kuna malaika amesimama mahali hapa. Yaani hivi ninavyosema yupo anawatazama namna hii. Nikaambiwa kazi yake yeye ni ulinzi. Anatazama ulinzi, anakulinda, ambaye yeye ni malaika mlinzi kwa ajili ya kanisa la Huduma ya Kristo Riseta. Amen. Nikaambiwa mwingine anasimama mahali hapa, kazi yake yeye ni mwangalizi, ni mratibu wa kuratibu mambo ya hapa. Kwa hiyo usije ukaona unafanya kitu mahali hapa, ujue kwamba kuna ambaye ameratibu akasema kuna kitu fulani ambacho kinahitajika mahali hapa, ndipo akakutuma wewe kufanya. Amen. Ambaye hawa nilikuwa nawajua siku nyingi, miaka kama 5-6 iliyopita. Amen. Leo nikaambiwa kuna mwingine sijakutambulisha, huyu anasimamaga mlangoni, lakini wakati wa ibada inaendelea anatembea mpaka pale getini na kurudi. Anatembea pale getini na kurudi. Nimeandika jina lake hapa. Kazi yake yeye ni ulinzi. Anapigana na kila anayekuja kwa ajili, akiwa na lengo baya mahali hapa, anazuia lile lengo lake baya kuweza kufanya juu yenu nyie. Amen. Kwa hivyo tuna ulinzi uliothabiti. Amen. Kuna kipindi fulani nikamuonyeshwa, lakini sikuweza kujua kwamba ndio yeye. Leo ndio ninaambiwa kwamba yule niliyekuambia siku ile ukamuona akiwa amevaa nguo za kiaskari, yule ndio huyo anayeitwa muona kama askari. Akakuuliza, aliniuliza maswali fulani, kuna hali fulani ambayo nilikuwa na wasiwasi nayo. Akaniambia mimi ni nani? Nikamjibu nikamwambia we ni askari mwanajeshi. Nikamwambia we ni askari mwanajeshi. Akaniambia hivi, acha kuogopa mambo ya aina yoyote unayoyaogopa hapo kanisani au mahali popote. Mimi niko hapa ninafanya kazi. Sasa leo wakati usiku niko kwenye maombi, ndio nikaambiwa yule uliyemwona siku ile ndio huyo malaika ambaye anasimamaga mlangoni pale na anafanya kutembea mpaka getini mpaka hapo mlangoni, ndio kazi yake. Kwa hiyo na yeye pia anatulinda.
Maana anapigana na kila adui anayekuja katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kukuzuru wewe. Amen. Watu wa huduma ya Kristo Riseta tumetendelewa. Haleluya, haleluya. Mimi mwenyewe nimefurahi sana leo nikasema kweli, kumbe Mungu unatupenda kupita kiasi. Kumbe unatuhudumia sisi kupita kiasi, lakini hamjui. Amen. Yaani pale kabla ibada haijaanza, dakika 10 kabla wameshafika. Sasa wewe unakuja saa 4:20. Yaani unajijengea kawaida ya kuchelewa. Ujue sio wewe unayetaka uchelewe, ila yule muovu ibilisi ndiye anayekusababisha ili usipate yale ambayo tunayapokea mahali hapa. Amen. Hebu jitahidi kuwa serious, jitahidi kuwahi. Kuna vitu vingine vinakupita, kuna baraka nyingine zinakupita. Hawa malaika hawapo bure. Amen. Hawako bure. Malaika secretic anachukua yale ya kwako anaenda. Pengine Mungu alishakujibu kitu na akasema wakati tunafungua anga mahali hapa ni wakati wa yeye kukujibu mahitaji yako. Pengine ameshakuja na package yake, lakini unachelewa. Ukishachelewa basi. Amen. Wenzetu malaika wale wanaenda na muda. Amen. Jitahidi hiyo roho ya kuchelewa ishindwe kwa jina la Yesu. Na wengine wamebatizwa juzi, leo hata kanisani hawapo. Yaani ni nini jamani? Lakini jamani, Arusha, angalia viti viko wazi, hawapo, wanafanya masihara. Sasa kuna mambo pia ambayo nimeagizwa ambayo nitayasema mwishoni. Amen. Haleluya, haleluya. Ndio maana nasemaga hapa wakati kabla tujaanza ibada, nasema Yesu Kristo karibu, malaika wa huduma hii karibu, anzeni nasi sasa. Amen. Haleluya, haleluya. Basi nina ujumbe kidogo hapa nitakao sema na nyie, halafu baada ya hapo nitasema au nitafanya yale ambayo nimeagizwa usiku wa leo kufanya mahali hapa. Amen. Kwa hiyo kaa katika mkao wa kupokea. Hujui ni nani mpaka sasa hivi, hujui ni nani ambaye leo ametajwa. Kuna aliyetajwa, Mungu wa mbinguni amemtaja na akasema leo anataka kufanya kitu katikati yake. Amen. Kwa hiyo kaa, sikiliza kwa makini. Wewe uliofika siku ya leo, Mungu ana makusudi na wewe. Amen. Haleluya. Ijapokuwa wewe hukujijua, umejua tu unakuja kanisani kikawaida, lakini kuna kitu Mungu anataka kufanya katikati yako. Amen. Nitaongea maneno mafupi ambayo ni ya kukukumbusha, maana tulikwisha kuambiwa na Mungu ya kwamba umepewa kumiliki na kutawala. Sasa unatakiwa umiliki. Tumepewa vitu vyote, umepewa kumiliki. Kila mtu amepewa. Mwanzo pale tukaambiwa kwamba ukamiliki, sawa. Ulipoumbwa mwanadamu ukaambiwa kwamba uende ukafanye nini? Ukamiliki na kutawala vitu vyote. Ina maana kwamba kila kitu kilichoko duniani wewe umepewa kukitawala, wewe umepewa kumiliki. Amen. Amina. Wale unaosema kwamba hawa ndio matajiri labda wa nchi hii, hawa ndio matajiri wa mtaa huu, sasa hata wewe ni mojawapo, isipokuwa hukujitambua. Shetani anakucheleweshea yale ambayo ulikuwa unatakiwa kumiliki. Leo tunaenda kuomba, tutaenda kuomba kila ambacho moyo wako una haja nacho, uende ukakimiliki, uende ukakipate. Amina. Watu hapa wana mahitaji yao, kila mtu ana hitaji lake. Amen. Lakini sasa hujaweza kulipata. Leo nitakwambia ufanye nini ili uweze kupata kila haja ya moyo wako ambayo unahitaji. Amen. Amina. Shetani anatucheleweshea, anakuchelewesha, anakuzubaisha ili usipokee. Lakini Mungu alikwisha kusema ya kwamba uende ukavitawale, uende ukavimiliki. Kila utajiri unaouona duniani, kila kitu ambacho unakiona duniani, wewe ulipewa kumiliki.
Wewe umepewa pia kumiliki nyumba. Kama huna nyumba, lakini ulipewa pia uwezo wa kumiliki, isipokuwa shetani anakuzuia. Labda ni magari, labda ni mashamba, labda sijui ni nini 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 nini, kila kitu kwa majina yake. Umepewa kumiliki, umepewa kumiliki. Ni utajiri wa namna gani umepewa, lakini kwa bahati iliyo mbaya shetani anapambana ili usipate. Amen. Sasa leo tutaenda kudai. Amen. Obadia 1 mstari wa 17 anasema, bali katika mlima Sayuni watakao kuwako wenye kuokoka, nao utakuwa utukufu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Ina maana kwamba wewe uliyeokoka ni lazima umiliki. Amen. Umiliki. Moyo wako labda una haja ya kumiliki, labda ni nyumba, unatakiwa umiliki. Hukuokoka bure. Amen. Hukuokoka bure. Labda ni magari, ni kitu gani, ni kitu gani, ni kitu gani. Umepewa kumiliki. Amina. Kwa sababu umeokoka. Mbinguni unaenda. Ukishakiri tu kwamba mimi Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mbinguni unaenda. Lakini kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa umiliki. Hutakiwi kutoka huku duniani kabla hujavimiliki. Amina. Lakini kila mtu pengine ana haja ya moyo wake, labda mwingine anataka amiliki sijui ni majumba, mwingine anataka amiliki labda ni magari, mwingine anataka amiliki chochote kile ambacho moyo wako unataka. Amen. Sasa ni wakati sasa umefika uelewe ya kwamba Mungu alikwisha kuachilia, lakini yuko yule muovu ambaye yeye anamiliki. Amina. Natamka ya kwamba umiliki vitu vyako ambavyo Mungu alikukusudia. Amina. Miliki kwa jina la Yesu. Uende ukavipokee kwa jina la Yesu. Ni afya yako, umepewa kumiliki afya njema. Miliki kwa jina la Yesu. Ni uchumi wako, umepewa kumiliki uchumi ulio bora. Miliki kwa jina la Yesu. Kapokee kila kilicho chako. Ni biashara yako ikapanuke ikakue kwa jina la Yesu. Kule kazini, kile ambacho ulitakiwa kukipata, labda ni madaraja ngazi mbalimbali, unatakiwa uzimiliki. Kamiliki kwa jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo, huyu shetani tunamwambia ya kwamba huna mamlaka ya kuturudisha tena nyuma. Tunatakiwa tusonge mbele. Amen. Kwa sababu tumeambiwa kwamba tutamiliki. Tumeambiwa kwamba tutavitawala. Hakuna wa kuzuia kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amina, amina. Lakini sasa tukisema kwamba kamiliki kwa jina la Yesu, unaweza ukasema amina na miliki kwa jina la Yesu, lakini hujui ya kwamba kila ambacho unatakiwa kukimiliki lazima ukitokee jasho, lazima upambane, lazima uwe na bidii. Huwezi ukapata hivi hivi tu kirahisi. Amina. Mungu anajua kabisa, na hata shetani anajua ya kwamba kila ambacho unatakiwa ukimiliki lazima ukifanyie kazi, kwa sababu Ibilisi, shetani yupo. Shetani yupo kwa ajili ya kuzuia, na pale unapotaka kuendea sasa hayo mafanikio yako, vita vinaongezeka. Amina. Labda umeambiwa kwamba utatawala, utamiliki nyumba labda, au utamiliki gari, au utamiliki kitu chochote, biashara yako ya namna fulani, umeambiwa kwamba utaimiliki. Hapo ni kwamba shetani amesikia na anajua kwamba Mungu anataka sasa uende ukamiliki. Vita vinaanzaga. Amina. Kuna kuaga na vita. Sasa kitu ambacho Mungu anakuambia ili uweze kufanikiwa kupata, hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu lazima zitakuja. Unatakiwa wewe usonge tu mbele, usonge mbele, usonge mbele, uende. Vita vikiamka, wewe songa mbele. Mtazame Yusufu. Yusufu akaambiwa na Bwana ya kwamba ataenda kubarikiwa, atakuja kuwa waziri mkuu, ndugu zake watakuja yani yeye atakuja kuwa yeye ndio nyota kwenye familia yao, ndugu zake watakuja kumwangalia yeye. Ile siku alivyoota namna hiyo, tayari vita vikaamka tena, vita vya watu wa karibu. Vita vyako havitokagi mbali. Amina. Ukiona una vita vya namna yoyote vinatoka karibu. Angalia huyu Yusufu, waliokuwa wanampiga vita ndugu zake wa kuzaliwa, ndugu zake waliozaliwa baba mmoja wa karibu, kisa tu hawataki wafanikiwe.
Ujue kwamba usifikiri ni watu wote wanafurahia mafanikio yako. Sio wote wanaofurahia mafanikio yako. Watu wanafurahi wakikuona uko hohehahe, uko masikini, uko fukara wa kutupwa, huna kitu unachokimiliki. Wewe ni shida, ni shida, ni shida, unuke shida. Watu wako hivyo. Ni wewe na Mungu wako tu ndio wanaotaka wewe ufanikiwe, labda na watumishi ambao wanakuombea, lakini baadhi ya watu wengine hakuna mtu anayetaka wewe umiliki na kutawala. Amina. Kwa maana hiyo sasa, hutakiwi kukata tamaa. Angalia Yusufu, wakampiga, wakamtupa kwenye makorongo mabondeni huko, ili afie huko, waende wakaseme kwamba ameliwa na mnyama. Wakamvua mpaka nguo, ndugu kabisa, wakamvua mpaka nguo zake, kanzu zake, wakamtupa huko kwenye makorongo, aliwe huko na wanyama afe. Wakachukua nguo yake ili waipake damu ya mwanakondoo, wapeleke kwa babake, wamwambie kwamba baba, mwanao huko ameliwa na nini? Na wanyama, tumeokota kanzu yake ni hii hapa. Ulipomtuma kutuletea chakula njiani ameliwa na wanyama, kanzu yake hii hapa. Ni ndugu wanamuua ndugu yao, ni ndugu wa kuzaliwa baba mmoja, wanamuua ndugu yao, wakamnyang'anya vazi. Lakini Yusufu hakukata tamaa, akasema nitasonga mbele, nitaendelea mbele. Hakurudi nyuma kule aseme ngoja nirudi nyumbani kwa baba. Hapana, aliangalia mbele kwa mbele, akaendelea mbele kwa mbele. Ndivyo na wewe unatakiwa usikate tamaa mahali. Amina. Hata wakutupe kwenye makorongo, hata wakutupie mapepo, wakuharibu, wafanye nini, wewe simama na huyu Mungu, endelea kusonga mbele, nenda mbele, nenda mbele, mbele kwa mbele. Yusufu akaenda mbele kwa mbele, kwa sababu katika kuendea mafanikio yako kuna vita. Amina. Akaendelea mbele, hakukata tamaa, akaendelea. Lakini bado pale alikuwa hajafikia mafanikio yake. Akaenda kuwa houseboy, akaenda kuwa kijana wa kazi kwenye nyumba ya mtu. Yaani hapo ni mtu anayeendea mafanikio yake, lakini mafanikio hayapatikani kirahisi, yanapatikana kwa vita. Amen. Akaenda kuwa houseboy, ametoka kwa babake na mamake, akaenda kuwa houseboy, akaenda kutumika, ni kijana wa kazi wa nyumbani kwa mtu. Amen. Kule akanyanyasika, akanyanyasika kwa sababu sio mtoto wa pale. Lakini Yusufu alikuwa ka kijana ka handsome, kazuri zuri, kanapendeza. Mama mwenye nyumba akamtamani. Amen. Hapo sasa ndio ilikuwa ni ngumu. Yusufu yeye yuko anatunza utakatifu wake, kwa sababu ili ufanikiwe lazima utembee katika utakatifu, kuto kukata tamaa, lakini utembee katika nini? Utakatifu. Yusufu akasema hapana, siwezi kupoteza utakatifu wangu, siwezi kutenda dhambi kwa ajili ya huyu mama. Amen. Yule mama anataka sasa mbake. Umeona eh? Mama huyu amekuja juu kwamba haiwezekani, lakini Yusufu akavua, yani amemshika namna hii shati, akafanya hivi, akamwachia lile shati. Mara ya pili Yusufu nguo yake inaenda kuwa ushahidi wa mateso yake. Amen. Yule mama akachukua ile nguo akamwendea mume wake akamwambia, Yusufu alikuwa anataka kunibaka, angalia nguo yake hii. Nikwambie hivi, hata kama watu wanaotaka kukurudisha nyuma wakakutafutia visababu vya kukurudisha wewe nyuma, usikate tamaa, songa mbele. Amina. Yusufu akaendelea kusonga mbele, akaendelea, akashtakiwa, akapelekwa magereza, akaenda kufungwa. Unaona hiyo ni kwamba ni mtu ambaye anataka kuendea mafanikio yake. Akaenda jela, lakini hakumwacha Mungu wake, wala hakukata tamaa, wala hakukata tamaa. Yusufu anawatafsiria ndoto ile. Amen. Ambako hiyo ndio inakuja kuwa sasa mlango wake wa kutokea. Amen. Yuko kule gerezani, mfungwa anaota, Bwana, nimeota 1 2 3. Anamwambia hiyo ndoto yako uliyoota inakueleza kwamba ni 1 2 3. Amen. Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa akakaa magereza kule miaka aliyokaa, siku ya siku mfalme
Sikia. Sikia walipotea.
Audio, Bwana asifiwe.
Amina, tulikuwa tuwashike.
Amina. Hapa mnasikia sasa? Sawa.
Tunasikia.
Mute sasa.
Basi Yusufu akakaa magereza kule. Gerezani sio kuzuri. Unajua gerezani sio kuzuri eh? Akakaa gerezani kule, akapata mateso aliyoyapata anajua mwenyewe, lakini akawa anawatafsiria wafungwa ndoto wanazoziota, anawatafsiria. Hata siku moja akamtafsiria mmoja kwamba wewe huku gerezani utakuja kutoka, lakini utaenda kwenye nyumba ya mfalme, utaenda kufanya kazi kule. Na wewe ndoto yako uliyoota, mwingine ambaye naye aliota akamwambia, ndoto yako uliyoota hiyo utakuja kwenda mbele ya mfalme, lakini wewe utauawa. Kwa hiyo ikawa hivyo hivyo kama walivyoota. Kwa hiyo yule aliyebaki, kumbe huyo ndo atakayekuja kuwa sasa mlango wa kumfungua Yusufu, mlango wa kufikia baraka zake. Amina. Yusufu akakaa gerezani. Siku moja mfalme akaota ndoto yake huko, akatafuta waganga na wachawi na watu wa aina zote na manabii wamtafsirie ndoto, lakini hawakuweza. Lakini yule aliyefunguliwa kule gerezani akamwambia mfalme, kuna mtu ambaye amefungwa kule gerezani uliyemfunga, huyo ana uwezo wa kukutafsiria ndoto yako. Amen. Maana Yusufu aliendelea na huduma kama kawaida, japo yuko gerezani. Amen. Ndipo akaitwa Yusufu na akamtafsiria mfalme, na yeye akabarikiwa. Sasa akaambiwa kuanzia leo unaenda kuwa waziri mkuu, wewe ndio, na tena akapewa eneo zuri lenye baraka kwa ajili ya kwake yeye. Amen. Na ndipo akaita ndugu zake na babake, wakaendelea kubarikiwa mahali pale. Amina. Angalia njia aliyopitia Yusufu, mateso aliyoyapitia Yusufu ni ili afanikiwe. Sasa Bwana anasema hivi, wewe hufanikiwi kwa haraka kwa sababu una roho ya kukata tamaa haraka. Ukianzisha jambo lako ukiona haliendiendi, ukiona liko liko vipi, unalikatia tamaa, unaacha. Kwa hiyo unakuwa umekosa baraka zako na shetani amepata ushindi, kwa sababu ndicho shetani anachokitaka. Amina. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusikate tamaa, wala usimwache Bwana Mungu wako, kwa sababu amekusudia lililo jema, na katika safari ya mafanikio yako viko vita. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Ina maana kwamba bidii unayotakiwa kuifanya ni ya hali ya juu, hata kama ina magumu, hata kama ina magumu. Yakobo akajua hilo. Yakobo alikuwa anapitia katika hali ngumu. Siku hiyo akamwona malaika wake wa baraka, akamng'ang'ania, akamdaka. Yakobo akamshika malaika, akasema, wewe malaika, mimi napitia hali ngumu sana, lakini wewe unaweza kunibariki. Leo sikuachii mpaka utakaponibariki. Leo sikuachi mpaka utakaponibariki. Mpaka wakatenguana viuno na mapaja na nyonga, wakatenguana na malaika, lakini amemng'ang'ania. Ni hii inatufundisha kwamba unatakiwa ung'ang'ane kile unachokifanya ambacho ndicho cha kukuletea mafanikio yako. Ng'ang'ana nacho, usikate tamaa, endelea kung'ang'ania, endelea kukamatia. Haleluya! Yakobo akafanikiwa, Mungu akasikia. Wale malaika hawatakiwi kukaa huku duniani mchana, wanatakiwa ikifika alfajiri warudi. Amen. Wale malaika wa baraka zako. Imefika karibu na alfajiri, malaika anamwambia Yakobo, niachie, muda umeisha, muda wangu wa kukaa hapa duniani umeshatosha, nataka kurudi. Yakobo anamwambia sikuachii, ni mimi na wewe, mpaka wakatenguana nyonga. Amina. Kwa sababu ya kung'ang'ania, unatakiwa ung'ang'ane unapokuwa katika njia ya kuendea mafanikio yako. Shughuli unayoifanya, ng'ang'ana nayo, ng'ang'ana nayo, ndipo utakapoenda kutoboa kufikia utukufu ama kufikia kile Mungu alichokujalia. Malaika akang'ang'aniwa. Mungu akamwambia malaika, nenda. Akamwambia malaika, mpe jina, kamwite Israeli, alafu hizo baraka mwachie. Amina. At last akaitwa Yakobo, akaitwa Israeli.
Baraka zake sasa zikawa zinapitia katika jina la Israeli. Kwa hiyo jina lako unatakiwa ulitunze sana. Hata unapokuwa unasali masala zako tu za kawaida, jaribu kuendelea, sio kujaribu, ombea jina lako kila wakati. Hujui ni saa ngapi wachawi wameshapita usiku akaja akachafua jina lako. Amina. Takasa jina lako kila siku, takasa jina lako, litakase kwa damu ya Yesu kila siku. Utaona baraka za Mungu zikiendelea kushuka kwako kila siku. Amina. Yakobo akaitwa Yusufu, akaitwa Israeli, na akaendelea kupata baraka zake, akaendelea kupata mafanikio yake. Sara pia asingempata Isaka kama sio kung'ang'ana vizuri kukaa mbele za Mungu. Hali kadhalika Ibrahimu hivyo hivyo, asingeenda kupata kuitwa baba wa imani kama angekuwa hang'ang'ani. Amina. Amina. Kwa hiyo tukazani. Esther asingeweza kuwaokoa Wayahudi wenzie, asingeweza kuwaokoa Wayahudi wenzie kama asingekuwa na utakatifu, asingekuwa anaendelea kuomba. Esther akawa malaika, akawa sore. Esther akawa malkia, lakini si bure. Lengo ni kwenda kufanya nini? Kuwakomboa Wayahudi wenzie, maana walikuwa wanatakiwa Wayahudi wote wauawe kwenye ile nchi ya Uajemi. Amina. Kwa maana hiyo yeye hakwenda bure kuwa malkia, hakwenda kwa ajili ya utukufu wake kwamba nilikuwa malkia. Lengo la kwenda pale ni ili aweze kukomboa wenzie. Kwa hiyo alipoenda kule aling'ang'ana, akasema, nyie Wayahudi mnatakiwa kuuawa, sasa tushirikiane, tusimame vizuri katika sala, katika kuomba ili tuweze kufanikiwa. Amina. Lakini hata hivyo aliambiwa Esther, kama hutasimama katika nafasi yako utaondolewa, atainuliwa mwingine ambaye atafanya kazi ya kuokoa au kuwakomboa wale Wayahudi ambao walikuwa wauawe. Amina, eh? Kwa maana hiyo Esther alipambana katika maombi. Esther alipambana. Wakati mwingine aliingia mahali ambapo ilikuwa ni hatarishi, ambako mfalme angeweza kuamua hata auawe au afanywe kitu chochote. Amina. Lakini aling'ang'ana katika maombi. Na wewe endelea kung'ang'ana, endelea kung'ang'ana mpaka mwisho. Mafanikio hayaji hivi hivi pasipo bidii. Amen. Haleluya. Haleluya. Kuna labda ni ugonjwa uko ndani yako. Huo ugonjwa hauwezi kutoka hivi hivi. Ni lazima uwe na hali ya utukufu, yani hali ya utakatifu, ndipo utakapoenda kuona ukiponywa. Amen. Usikae hivi hivi ukasema kwamba mimi siombi. Tumepewa mamlaka na uweza. Amina. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kupambana, tuendelee kupambana. Yuko malaika atakaye kuonyesha njia, atakaye kuonyesha njia kwamba pita njia hii, hii ni njia ya mafanikio. Yuko malaika atakaye kushika mkono katika kukuvusha pale ambapo ni pagumu unapopitia. Amina. Hebu angalia kwa mfano Yesu. Yesu amepitia mateso makubwa ili afikie tu lile ambalo kusudio la Mungu ambalo alikuja hapa duniani kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Amina. Kama Yesu yeye kuendea mafanikio yake, kama yeye alipitia mateso, kama yeye alipitia adha, wewe ni nani utake kupata kirahisi? Wewe ni nani? Lazima ujue kwamba katika kuendea mafanikio yako iko kazi. Amen. Haufanikiwi kirahisi tu hivi hivi, ni katika kupambana, katika kutia bidii, katika maombi. Yesu aliomba mpaka akatoka jasho la damu. Kwa sababu gani? Anataka kufikia kile ambacho ndicho kilichomleta huku duniani, akapambana. Amen. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 8 anasema, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawaponya wote. Watu wake walikuwa wametekwa. Sasa anamuuliza Mungu, nikifuata hii njia nitawapata hawa watu wangu? Nitaweza kuwakomboa? Nitaweza kuwaponya? Nitaweza kuwarudisha? Maana mpaka wake zao walikuwa wamechukuliwa. Anaumia, nitaweza kuwarudisha? Lakini Mungu akamwambia fuata. Kwa maana hiyo na sisi tunaambiwa kila jambo ulilo nalo, Muulize Mungu kwanza. Mungu atakupa njia. Mungu atakwambia kwamba fuata namna hii au fanya namna hii, ndipo utakapoweza kufanikiwa. Amen. Amina. Nawe utaenda kuona ukikombolewa, nawe utaenda kuona ukifanikiwa, nawe utaenda kuona ukipata. Amina. Furaha yako iliyopotea, yamkini kuna furaha yako ilipotea mahali shetani alikupotezea. Siku ya leo tutakapoomba hapa, hiyo furaha yako na amani yako ikurudie na kuipokea kwa jina la Yesu. Kama una fedha zako mahali zimekamatiwa, zimeibiwa, ibilisi amezishikilia, leo ukazipokee. Bwana akakufanyie njia ukaweze kupokea. Kama uchumi wako unalegalega, Bwana aende akakufanyie njia, akakutafutie malaika ambaye ataenda kutembea na wewe. Amina. Amina. Haleluya, haleluya. Kwa sababu unatakiwa umiliki. Yamkini kuna mali yako ilikuwa mahali halafu ikapotea hivi hivi, labda ukatapeliwa au ikaenda mahali fulani. Bwana akakufanyie njia, akakufungulia ukaweze kwenda kuipata kwa jina la Yesu Kristo. Usiwe na kitu chako chochote cha kuweza kupotea. Amina. Haleluya. Lakini cha muhimu, hutakiwi kukata tamaa katika maisha haya. Unapokata tamaa, umempa ibilisi nafasi, umempa shetani nafasi ya kuchukua kile ambacho kilikuwa ni cha kwako. Tumeambiwa tukamiliki, tuende tukatawale. Amina. Amina. Na hakuna anayefanikiwa pasipokuwa na mtu wa kumwezesha, mtu au watu ambao hao wanaweza wakakushika mkono kufikia hatima ya mafanikio yako. Amina. Tatizo hujamjua mtu wa hatima yako, mtu wa hatima ya mafanikio yako. Leo tutaenda kuomba huyo mtu wa hatima ya mafanikio yako aende akapatikane, ukafunguliwe macho ya rohoni na ya mwilini, ukapate kwenda kumuona. Amina. Na yeye akapate kwenda kukuona, aje akushike mkono, akuvushe, akuvushe uweze kwenda kupata. Hakuna ambaye anafikia mafanikio, hakuna ambaye anapata kile ambacho Mungu amemkusudia, ile miliki yako ambayo ulikuwa unataka, pasipokuwa na mtu wa kukufikisha, wa kukushika mkono. Amina. Musa tu mwenyewe alitumwa kwa ajili ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Huyo ni mtu, si ndio? Ni mtu hapo, sio malaika naongelea, ni mtu Musa. Akaambiwa nenda ukawaonyeshe njia, nenda ukawakomboe watu wangu wana wa Israeli waweze kutoka katika ile kuonewa, si niseme katika kifungo, katika mateso, katika hali mbaya waliokuweko nayo. Amina. Na wewe yuko mtu wa hatima ya mafanikio yako, atakapokuja mshike vizuri. Amina. Yesu mwenyewe, Yohana Mbatizaji alikuwa anasemaje? Si alikuwa anatengeneza njia ili Yesu apite? Ni mtu huyo. Yohana ni mtu, ni mtu, sio malaika, ni mtu kama wewe, ambaye yeye amekuja kumtengenezea Yesu njia. Sasa kama kuna ambaye binadamu ambaye ameweza kumtengenezea Yesu njia, yeye Yohana, ni nani wewe ukose mtu, akati Mungu yeye anakujua wewe na anakujali? Amina. Isaya naye si amekuja akawa anaongea mambo ya Yesu, ujio wa Yesu. Tayari ni mtu ambaye anakutengenezea njia. Tatizo hujamjua mtu wako wa kukutengenezea njia ya kufikia hatima ya mafanikio yako. Amina. Leo huyo mtu wa hatima yako aje kwa jina la Yesu. Aje kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Samsoni akawa yeye ni wa kuwakomboa wale dhidi ya Wafilisti waliokuwa wanawashika. Si mtu huyo? Akapewa nguvu na Mungu, na wewe mtu wako akapewe nguvu na Mungu kwa ajili ya kukukomboa. Wale wabaya, wale walikuwa ni Wafilisti, na sisi tunasema kuna wabaya, wachawi, wanga, majini, mapepo ambayo yanatupwa kwa ajili ya kukuzuia wewe usisonge mbele. Leo atokee mtu wa hatima yako. Maisha sasa hivi, nyakati hizi ama wakati huu, mkombozi Steven anasemaga hivi. Steven anasemaga hivi, kuna nyakati na wakati.
Sasa hivi kawe sasa ni wakati wako wewe, ni nyakati zako wewe za kumpata mtu wa hatima yako, nasi tutaenda kuomba kwa ajili yako. Amina. Pasiwepo na mtu wa kuzuia katika njia yako ya mafanikio, pasiwepo na mtu wa kuzuia ukashindwa kufikia kile ambacho Mungu amekukusudia. Macho yako ya rohoni yakafunguke kwa jina la Yesu Kristo, uweze kwenda kuona, kumuona huyo mtu aweze kukufikia, na yeye huyo mtu wa hatima yako huko aliko akafunguliwe macho yake akapate kwenda kukuona. Atakapokuja akakuone wewe, zile vya kwako ambavyo vilikuwa vile vya kwako visiende kwa mtu mwingine. Amina. Maana anaweza akatokea akakukuta na wewe hauko kwenye utukufu, uko kwenye mambo yako mengine tu, uko bize na mambo yako, akajikuta amechukua mtu ambaye sio muhusika, kumbe muhusika ni wewe. Amina. Shetani akamzubaisha, alafu ikawa wewe tena sio muhusika. Ukawe muhusika kwa jina la Yesu. Kilicho chako kisipotee. Wewe mtu wa huduma ya Kristo Riseta, kile ambacho Mungu amekukusudia kisipotee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Macho yako yakafunguke ukapate kuona, masikio yako yakafunguke ukapate kusikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amina. Samueli wa kwanza 17:45 anasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli. Amina. Yuko Mungu wa majeshi. Kuna jeshi ambalo wewe linatakiwa kukulinda wewe. Liko jeshi la malaika wa mbinguni ambalo linatakiwa likulinde wewe ili kufikia mafanikio yako, ili kufikia kile ambacho unakihitaji. Amina. Lakini sasa sisi tumejisahau. Unakuta kwamba kuna kinachokujia, huiti lile jeshi lije likupambanie, huiti lile jeshi lije lipigane kwa ajili yako. Leo jeshi la mbinguni likakupiganie. Mungu wa majeshi akapiganie uchumi wako. Mungu wa majeshi akapiganie biashara yako. Mungu wa majeshi akapiganie afya yako inayoibiwa. Kwa jina la Yesu ukapokea ushindi kwa jina la Yesu. Watu wa huduma ya Kristo Riseta, hatutakiwi kuteswa na hayo mashetani, mapepo, majini yanayozunguka usiku kucha kwa ajili ya kukuharibia. Amen. Haleluya, haleluya. Wafilisti wote ambao kwa sisi sasa ni wale wachawi na waganga na wanga, wasikuweze kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu tunaenda kuwapiga kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Amen. Habakuki 3:19 asema, Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Bwana akaimarishe miguu yako. Huyu mnyama anayeitwa kulungu ni mnyama ambaye miguu yake ni imara, miguu yake ina nguvu, inamudu kupita mahali popote, kuwe ni mahali penye joto kali, iwe ni mahali penye baridi mpaka barafu, yeye miguu yake inamudu, tena ina nguvu, ina uwezo wa kukimbia kwa nguvu na bila kutetereka. Amina. Bwana anasema miguu yako ikapate nguvu kwa jina la Yesu, kwa sababu miguu yako ndiyo inayokupelekea katika mafanikio yako. Amen. Miguu yako inapoendea mafanikio yako iwe na nguvu, uende ukafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Leo miguu yetu itiwe nguvu, miguu yetu ya kiroho na ya mwilini ikapate kwenda kupata nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kuna jambo lingine ambalo tutalifanya mahali hapa ambalo nimeagizwa na Bwana kulifanya. Tusimame tuombe kidogo, tukimaliza maombi ndipo sasa tuendee hilo jambo ambalo Mungu ameniagiza kulifanya mahali hapa siku ya leo. Amen. Haleluya, haleluya. Malaika wa huduma ya Kristo Riseta wako mahali hapa wanatuhudumia. Yesu Kristo yuko mahali hapa anatuhudumia.
Utakaposema kuomba, omba kwa moyo ukijua kwamba yuko secretary ambaye anachukua maombi yako kuyapeleka mbele za Bwana. Amen. Haleluya. Ombi la kwanza tutaenda kuomba ulinzi wa Mungu uwe juu yako. Bwana ailinde roho yako dhidi ya maangamizi ya adui shetani. Amina. Tunaenda kuomba ulinzi, kwa sababu usipokuwa na ulinzi, hata kile ulichonacho adui atakuja kukuharibia. Amina. Adui ataharibu afya yako, adui ataharibu uchumi wako, adui atakuharibia familia yako, adui atakuharibia kila kitu. Amina. Kwa hiyo tuende tukaombe ulinzi, tunahitaji ulinzi. Hapa tumeshaambiwa kuna malaika ambao wako wanatulinda. Sasa hao malaika wa mahali hapa, wewe tayari ni wa huduma hii, wewe tayari ni mtoto wa mahali hapa. Hao malaika wakakulinde hata na nyumbani kwako, wakakulinde hata na kila mahali utakapopita, adui asikunyanyase. Amina. Sema, Bwana, ninaomba ulinzi wako, nilinde dhidi ya maadui zangu wanaonivizia na kunitupia magonjwa ili nife, wanaonivizia na kunifuatilia ili kuharibu uchumi wangu, wanaonifuatilia ili kuharibu familia yangu.
Wanaonivizia na kutumia magonjwa ili nife, wanaonivizia na kunifuatilia ili kuharibu uchumi wangu, wanaonifuatilia ili kuharibu familia yangu.
Bwana, ninaomba leo unipe ulinzi, niponye na mabaya yote, nikawe salama.
Bwana, ninaomba leo unipe ulinzi, niponye na mabaya yote.
Hebu jiombee mwenyewe kwa maneno yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba ulinzi, ninaomba unilinde, nilinde Bwana Yesu, linda na familia yangu, linda na ndugu zangu wanaonihusu. Bwana tuzingire, Bwana tufunike kwa jina la Yesu Kristo. Tulinde tutokapo, tulinde tuingiapo. Mungu wangu, linda watoto wangu, linda kanisa la Huduma ya Kristo Riseta, linda washirika wote Bwana, wafunike kwa damu yako Mungu wa rehema, ili yule muovu asiende kuwanyanyasa, asiende kutunyanyasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana usitupite, Bwana usitupite, Yesu usitupite. Linda watoto Bwana wa Huduma ya Kristo, walinde Mungu, wafunike kwa damu yako Mungu wa rehema, usiwaache, usituache Mungu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, malaika walinzi wakapate kutembea nasi tutokapo hata tuingiapo. Malaika walinzi wa kanisa hili wawe macho masaa 24 ya kila siku, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu usitupungukie. Haleluya, haleluya. Tunaenda tena kuomba Bwana akutie ujasiri wa kupenya ili kufikia milki yako, kufikia vile vitu vyote ambavyo Bwana wewe ulitarajiwa kuvipata lakini hujaweza kupata, basi Bwana aende akakufanyie uweze kwenda kuvipokea. Haleluya. Omba milki, kila kilichokuwa haja ya moyo wako ambacho sasa hivi unahitaji, huko ndani ya moyo wako kuna haja fulani unahitaji. Omba leo Bwana aende akakupe hiyo haja ya moyo wako ukaweze kwenda kumiliki. Sema, Bwana, nitie ujasiri kama ulivyompa Yusufu ujasiri hadi akafikia mafanikio yake.
Bwana, nitie ujasiri, ujasiri hadi akafikia mafanikio yake.
Na mimi Bwana niko hapa, ninaomba unipe ujasiri ili na mimi nikafikie hatima ya maono yangu, nikafikie kumiliki kile ambacho umekikusudia kukipokea.
Na mimi Bwana niko hapa, naomba ujasiri ili na mimi nikafikie hatima ya maono yangu, nikafikie kumiliki kile ambacho kukusudia kupokea.
Bwana, nipe macho ya rohoni na ya mwilini ili nimuone yule malaika wa mafanikio yangu, ya milki zangu, kama ulivyompa Yakobo, kama ulivyompa Yakobo macho ya kumuona malaika wake wa mafanikio yake, malaika wake wa utajiri wake, ukampa macho akamuona yule malaika, hata akamng'ang'ania, akamshika, hadi malaika akampa haja ya moyo wake.
Bwana, nipe macho ya roho na ya mwilini ili kuona yule malaika mafanikio yangu. Kumpa Yakobo macho ya kuona malaika wake, mafanikio yake, malaika wake wa utajiri wake, ukampa macho, ukamwona yule malaika hata akamng'ang'ania hadi malaika akampa haja ya moyo wake.
Nasi Bwana tuko mahali hapa siku ya leo, fungua macho yetu ili tukamuone malaika wetu.
Nasi tuko mahali hapa siku ya leo, fungua macho yetu ili tukamuone malaika wetu.
Kila mmoja mahali hapa asitoke bila kumuona malaika wake.
Kila mmoja mahali asitoke bila kumuona malaika.
Aende akapokee. Hebu jiombee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu wangu, Mwokozi wangu, ninaomba siku ya leo ukanifunulie kumwona yule malaika wa mafanikio yangu, yule malaika wa milki yangu, nikaweze kwenda kuona. Bwana, zidi kufungua macho yangu, nifungue Jehova, nifungue Mungu kama ulivyomfungua Yakobo, nami ukanifungue Bwana, nikapate kwenda kuona, nikamwone Bwana, ili nikazipokee zile milki zangu ambazo umesema ya kwamba tutazimiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, fungua na watu wako wa huduma ya Kristo Niseka, fungua kila mmoja aliyefika siku ya leo, kwa sababu Mungu wewe umemkusudia, macho yake yakafunguke, macho yake yakafunguke Bwana, akapate kwenda kuona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaita yule malaika sasa, wewe malaika, malaika wangu, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Malaika wa kanisa, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Baba usitupite, Yesu usitupite, Jehova usitupite, tuko mahali hapa. Mungu wangu, Mwokozi wangu, mwamuru sasa yule malaika akapate kuja, yule malaika wangu akapate kuja, wale malaika wa kanisa, wa washirika wote wakapate kwenda kuja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ili tukaweze kwenda kupokea zile milki ambazo Mungu wewe umetupa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tufunguke kwa jina la Yesu, tufunguke kwa jina la Yesu, tufunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kara pasanto rianda rabashakata kata pasanto riande rebosi, kwa jina la Yesu. Omba tena, omba Bwana Mungu akuoneshe njia ya mafanikio yako, kama Daudi alivyomuuliza Mungu akaambiwa, fuata utaenda kuwaponya, fuata utaenda kukomboa. Bwana akuonyeshe njia kama alivyomwonyesha Daudi. Sema, Bwana, naomba mali zangu zilizozuiliwa na adui mahali popote au kupotezwa mahali popote, leo ukanionyeshe njia kama ulivyomwambia Daudi ya kwamba pita njia hii nao utaenda kuwaponya.
Bwana, naomba mali zangu zilizozuiliwa na adui mahali popote au mahali popote, leo nionyeshe njia kama mwambie Daudi ya kwamba pita njia nao nitakuwaponya.
Bwana, kila kilicho changu ambacho adui amekishikilia leo akaachie, leo akaachie, leo nikarejeshewe, leo nikapokee kwa jina la Yesu.
Bwana, kila kitu ambacho adui amekishikilia leo leo nikarejeshe, leo nikapokee kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Yesu.
Hebu jiombee kwa maneno yako. Karapasika posantorianda rabashaka rekwasiandobozeketerikanderianda rabashaka leterebosi reketeposha rezeketerebosiando katika jina la Yesu.
Bwana onyesha njia, Bwana onyesha njia, Bwana onyesha njia, onyesha njia ye Bwana. Wengine ye Bwana wanaopa, hatujaona njia ye Bwana kupitia, tukaona njia
Bwana Yesu, ninaomba ukanionyeshe njia kama ulivyomwambia Daudi ya kwamba afuate ile njia ili aende akawaponye watu wake, akakomboe watu wake waliokuwa mateka.
ukaone njia, ukaone njia, weka njia, weka njia, Yesu,
Nami Bwana, ninaomba unionyeshe njia, nikaone njia ya kufuatilia kile kilicho changu, milki zangu zilizoshikiliwa kwa jina la Yesu, nikapate kwenda kupokea, nikaone njia yangu ya mafanikio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, onyesha njia Bwana, tukaone njia, tukaone njia, nikaone njia yangu ya kufanikiwa, nikaone njia yangu ya baraka, nikaone njia yangu. Onyesha, onyesha
Karapasantoria rosa katapashakata rosekerebosiando. Haleluya, haleluya. Nenda kaombe mtu wa hatima ya maono yako. Sasa Bwana akakuonyeshe, akakufungue macho, ukapate kwenda kumwona huyo mtu wa kukufikisha mahali penye milki yako, ukapate kwenda kuwaona hao watu wa kukufikisha kwenye milki yako, na wenyewe wakuone, wewe umuone na wao wakuone. Amina, haleluya. Sema, ewe mtu wa hatima ya mafanikio yangu, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, kutana nami kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukanishike mkono, ukapata kunifikisha pale ambapo Bwana alinikusudia kufika.
Ewe mtu wa hatima ya mafanikio yako, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, kutana na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukanishike mkono, ukapata kunifikisha pale ambapo Bwana alikusudia
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninamuita mtu wangu wa hatima ninamuita kwa damu ya Yesu, ninamuita kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninamuita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, popote ulipo, sauti ya Kristo itakuita sasa, ikisema na moyo wako, ikisema na akili zako,
Karapasantoria repetepeshekete rando robosia lepra santoria nderebosika lozetepeshekete reketepeshekete rando robosokote reprasianta basaka reterebeshi randarabasanto roseketepeshekete rikanderiandarasantoria kwa jina la Yesu. Ewe mtu wa hatima yangu, ewe mtu wa hatima yangu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu.
ewe mtu wa hatima, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hatima yako hatima yako hatima yako hatima ya kanisa hili, kwa Yesu, kwa Yesu, hatima yako sasa
Niko mahali hapa, niko hapa Huduma ya Kristo Mseta. Njoo kwa jina la Yesu, njoo, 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 unishike mkono, unifikishe kwenye hatima yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mtu wa hatima ya kanisa na Huduma ya Kristo, njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu, nikafikie hatima yangu, nikafikie mafanikio yangu kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuita ulipo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo,
Njoo, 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 njoo na package yote ambayo inanihusu kwa jina la Yesu.
ninakuita, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninakuita hapo ulipo, yamkini uko hapa Tanzania, yamkini uko nje ya nchi.
Sikia sauti ya wito,
Njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
sikia sauti ya wito.
Njoo sasa, njoo sasa kwa jina la Yesu, popote ulipo, njoo, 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 njoo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana amekuita uliko, amekuita uliko, katika damu ya Yesu.
Nenda kaombe malaika wa kukushika mkono, wa kukushika mkono kuelekea milki yako. Sema, Bwana, huyo malaika wangu wa milki yangu nitumie sasa, akanione naye anishike mkono anifikishe kwa jina la Yesu.
Bwana, huyo malaika wangu wa miliki yangu nitumie sasa, akanione, akanishike mkono, anifikishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ita malaika wako sasa. Kila mtu ana malaika wake.
Malaika Bwana na masika, malaika wa hatima, malaika wa hatima,
Ita huyo malaika wako, ita huyo malaika wako aje sasa, aje kwa jina la Yesu. Huyo malaika wa hatima ya maisha yangu, huyo malaika wa hatima ya mafanikio yangu, huyo malaika wa hatima ya uzima wangu, njoo kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Njoo, niko mahali hapa, niko mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Malaika wa hatima yangu, malaika wa hatima yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika katika familia yangu, malaika wa familia yangu, malaika wa uzima, malaika wa afya, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu.
Kwa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, malaika wa hatima yangu, ninakuita, ninakuita,
Malaika wa hatima ya uchumi wangu, njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu,
Ninakuita sasa, unione. Niko hapa Huduma ya Kristo Mseta, niko hapa Huduma ya Kristo Mseta. Njoo, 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 njoo. Rosa kata kata, rekete rekete, rosa kata kashakata. Njoo, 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 malaika wangu njoo, malaika wa hatima yangu njoo kwa jina la Yesu, malaika wa familia yangu, malaika wa watoto wangu, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Karapasika posantoria rosa kata pashakata rezete peshekete vikando rianda rabashaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu kaa. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu, asante Yesu, asante Mwokozi wangu, asante Mfalme wa amani, asante Mungu wa mbinguni, kwa sababu leo unaenda kujibu, nasi tutaenda kutawala milki zote ambazo tutaambia tutawale, nasi tutaenda kupokea ambazo ulitupa, nasi tutaenda kupokea. Kanisa hili Bwana litaenda kuwa la kipekee, kwa sababu wataenda kupokea, wataenda kupokea, wataenda kupokea, wataenda kupokea, wataenda kupokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walioko hapa Arusha, walioko kwenye mitandao, kwenye video, kwenye audio, leo wakapokee, leo wakapokee. Kuanzia siku ya leo wakaanze kuona, wakaanze kuona, wakaanze kuona katika macho ya nyama, katika macho ya nyama, wakaone, wakaone, kila mmoja akaone, kila mmoja akaone, kila mmoja akaone, kila miliki yake iliyoshikiliwa mahali ataenda kuiona siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya, asante Yesu, haleluya.
Nafasi hiyo kuweza kuinua. Haleluya. Nataka tu tuombe kidogo. Leo pia nimeonyeshwa gari hiyo hapo nje. Nikaonyeshwa tairi ya kulia ya upande wa nyuma, kuna mwizi amekuja akaiba ile tairi.
Na huyo mwizi ni kwamba alivizia wakati nimeenda kutafuta uchumi na rudi akaiba. Na huyo mwizi anaitwa kwenye jina la ni Nicholas kwa lugha hii ya kimwili, lakini kwa kule ikaambiwa anaitwa Nikolai, anaitwa Nikolai ambaye ameiba. Na baada ya hapo nikaona kuna kijana ananiambia huyo aliyeiba ni baba mmoja anaitwa Nikolai, ana gereji yake, kwa hiyo ndio ameiba. Sasa ukiangalia kabisa hii ni kama tu ndoto ya kawaida, lakini ukitafsiri ina maana kubwa sana. Tafsiri ya kuona gari la hapa maana ni huduma ambayo iko mahali hapa, ambayo Bwana ametupa neema ya kuweza kuachilia nguvu za Mungu hapa. Sasa watu wa mahali hapa maana yake wanaibiwa mguu wa nyuma. Tairi linazunguka, sio linazunguka eh? Maana yake watu wanaibiwa nini? Maendeleo. Watu wasiweze kusonga mbele. Huyu ambaye anaiba Nikolai, ukitafuta hili jina kwenye lugha ya Kiebrania, waandishi wa Biblia hawa, maana yake ni power of the people. Hapo tunasema ni the name can be understood by means victory of the people. Some say it means power of the people. Nicholas maana yake ni nguvu ya nini? Ya watu. Kwa hiyo hawa watu au sisi hapa tunaibiwaje maendeleo? Ni kwa kupitia nguvu ya watu. Watu watajikusanya labda wakaanza kusema haifai, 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 alafu utaogopa utaacha. Naelewa vizuri eh? Hapo ndio mtu anaje anajua maendeleo. Kuna kitu nafanya labda ni mtaani mahali, wanaibuka kundi la watu kubwa. Nicholas hao wanainuka. Haifai, haifai, ondoa, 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 ondoa. Naelewa vizuri eh? Kwa mfano hata kuna siku moja tulikuwa na mchungaji nafikiri kanisa moja la huko chini Yerusalemu kule ambako tulielezewa kule, wakainuka baadhi ya watu, kanisa hili lina kelele, lina kelele, funga, funga, funga. Tukawaambia hivi na hii misikiti ambayo iko hapa wanaoadhini saa 11 usiku, yaani wanaswala 5 kwa siku au mara 5. Sisi ni Jumapili tu hapa na Jumatano kule chini.
Masaa mawili.
Kwa hiyo ile vita tukaishinda kwamba basi kama mnafungia hapa, mfunge na misikiti yote iliyoko hapa. Maana tena wao kabisa wanaenda nini holy speaker ile ya juu ile inaenda mbali kabisa. Lakini angalia ni watu tu wachawi waliinuka tu, funga, funga, makelele, kelele. Tukaambia basi mwanze na hii kwanza, yote hii. Mkimaliza hiyo basi malize hapa hapa kwetu. Ile vita tukaishinda. Sasa ndivyo ilivyo. Ibilisi anataka akuibie mafanikio, anakuinulia Nikolai hawa. Sasa hawa Nicholas, kuna Nicholas wa Mungu, watu wanainuka wengi, wanakusupport, nenda, songa mbele, songa, songa. Ndio hawa sasa wakina mimi hapa, mama hapa, mchungaji, kwamba tunakutia moyo, songa mbele, usiogope. Usiangalie mtu, songa mbele. Yaliyopita yamepita. Ni kweli huko nyuma ulikuwa mtu mbaya, ndio mbaya, lakini maje isha, wewe songa mbele.
Yamepita. Songa mbele.
Ni kweli ulikuwa mtu wa dhambi, ni kweli, lakini wapi? Huko nyuma. Leo songa mbele. Kuna watu wana tabia hiyo ya wanaangalia historia yako.
Songa mbele.
Huyu mtu alikuwa mtu aina gani huyu? Alikuwaje huyu mtu? Alafu wanashikilia hapo hapo. Unawaacha, songa mbele. Ambatana wale ambao wanakutia moyo. Wanakuambia songa, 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 songa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba tusimame tuombe sasa. Tuombee hii nafasi. Maana pia nimeona nafasi ile ilirudishwa. Yule ndugu akaniambia ni Nikolai, alafu nikaambiwa ndani yangu nenda kamshtaki polisi. Hata kama ndio atakuzuia kamshtaki polisi. Sasa polisi maana yake ni mamlaka za nani? Za Mungu. Alafu pia nikaonyeshwa kuna mtu nafikiri sasa hii nafikiri ni wiki ijayo nitasema. Nimeonyeshwa pia kuna jambo la mtu ni zuri, sio baya, ila nataka tu nilithibitishe. Yaani kuna mtu au watu nimeona watashika pesa za dola, ila nataka tu nithibitishe ni nani. Kwenye maono kabisa nimeona sasa, unajua maono lazima upate sehemu mbili ili uthibitishe kwamba okay, hapa ni hiki, ni huyu au ni hawa au ni hivi. Kwa hiyo nimeona kuna hiyo hali. Naomba usimame, tumkemee huyu Nikolai.
Huyu Nikolai wa kuzimu huyu, Nikoliani huyu, Nicholas wa kuzimu aliyetumwa ili alete nguvu ikuzuie usipige hatua. Nataka kila mmoja uombe kwa moyo kule Kimara, Marangu, wote tuombe kwa moyo. Haleluya. Funga macho yako vizuri. Funga macho yako vizuri. Funga macho yako vizuri. Funga macho yako vizuri. Sema, ninaikomboa nafasi yangu kwa jina la Yesu. Nafasi yangu ya mafanikio, nafasi yangu ya maendeleo, nafasi yangu ya baraka, nafasi yangu ya kusonga mbele. Sema, ninaikomboa kwa jina la Yesu. Sema, sitasimama, sitarudi nyuma, nitasonga mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, wewe shetani ulioandaa nguvu ya kunimaliza, sema nguvu hii, nguvu hii naitupa kwako, ikupige mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kemea, kemea, mkemee, mkemee huyu Nikolai, mkemee, mkemee. Rapandorianda rabasika. Na kukemea, na kukemea, ewe nguvu ya watu, ewe nguvu unayetumia watu, unayetumia watu ili kumzima huyu mama asipige hatua, kumzima huyu mtumishi, kumzima huyu kijana asipige hatua, ninakuzuia kwa damu ya Yesu Kristo, nakuzuia kwa damu ya Yesu Kristo, nakuzuia, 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 nakuzuia katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kuibiwa, hakuna kutapeliwa, hakuna, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Wengine mko mahali hapa mnaibiwa afya, mnaibiwa afya. Kemea, kemea, kemea. Wengine mko mahali hapa mnaibiwa uchumi, wanawaibia, wanainuka watu, wanakudhulumu uchumi katika jina la Yesu Kristo. Kemea, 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 kemea. Kemea, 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 kemea. Wengine ni nafasi zenu za uchumi zimeibiwa kwa kupitia watu. Rejesha kwa damu ya Yesu Kristo. Ya mandarabasika karabasika, katika jina la Yesu. Narejesha, narejesha, narejesha maendeleo yako katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai, ukapiga hatua, ukawa na maendeleo. Haleluya. Naomba ushike sadaka yako. Shika sadaka yako vizuri. Kama ni zaka unaweka kwenye bahasha. Shika vizuri sadaka yako, alafu ukiwa umefunga macho hapo ulipo. Ndio. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Alafu unafunga macho yako tu ukiwa umesimama, alafu nitaomba. Na kama pia haukujaliwa kuwa na hazina yoyote, mkono wako mmoja unaweka moyoni. Nitaomba na Bwana atakwenda kugusa. Funga macho yako vizuri. Baba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya watu wa Arusha. Naomba kwa ajili ya watu wa video, kwa ajili ya watu wa YouTube na wa audio. Bwana ukawaguse. Bwana ukawaguse. Usiache watu hawa wakapotea. Maana unasema ya kwamba yuko mwizi aliyejiandaa ili kuiba nafasi zao. Yuko mwizi aliyejiandaa kwa kupitia watu. Bwana, kwa sadaka hii ambayo tumeshika mkononi mwetu, ambayo ni hazina yetu, Bwana unaijua kiu na haja ya mioyo yetu. Bwana ukaonekane sasa. Bwana Yesu, mwingine yuko mahali hapa anahitaji uponyaji wa mwili wake. Mwingine Bwana Yesu ni katika uchumi, mwingine ni mahusiano, mwingine ni ndoa, mwingine ni watoto, mwingine ni biashara, mwingine ana kesi mahakamani. Bwana ukamwezeshe, ukampe ushindi, ukampe maendeleo katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue kwa damu ya Yesu. Bwana akuinue kwa damu ya Yesu. Bwana akuinue, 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 akuinue. Bwana akuinue, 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 asikuache, asikuache, asikuache katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya ukombozi, pokea nguvu ya ukombozi, pokea nguvu ya ukombozi, pokea nguvu ya ukombozi katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Amen.